Kwa nini mimi na wewe tunakata tamaa kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunakata tamaa kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti nishafanya madhambi mengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatukubali toba yangu, mimi nishafanya mengi sasa hivi. Mangapi umefanya wewe? Sikiliza hichi kisa. Bani Israeli alikuwa kuna mtu mmoja aliua watu 99. Kisa mashuhuri sana hichi. Aliua watu 99. Huyu jamaa akaenda kwa mfanya ibada mmoja, Abid, akamwambia, je, mimi nikifanya toba sasa hivi toba yangu itakubaliwa? Yule Abid akamwambia hapana. Akamuua naye, hasira zile, akamuua naye, wakawa 100, jumla 100, total 100. Yule jamaa akaenda akakutana na mwanachuoni akamuuliza, je, toba yangu itakubaliwa? Yule mwanachuoni akamwambia, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikusamehe wewe? Akamwambia, mimi nishaua watu 100 tayari. Akamwambia atakusamehe, lakini kwa sharti moja, sharti moja, toba yako iwe ya kweli na uhame mji huu. Huu mji una maovu sana, nenda mji ule mwingine, kuna watu wema kule, nenda kule kafanya toba yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Yule jamaa akasema ni hilo tu. Akafungasha mizigo yake na kutoka katika ule mji. Njiani wakati anaelekea katika ule mji mwingine, umauti ukamfika, umauti ukamfika. Sasa ule mshtuko, akaanguka chini na kulala chali hivi. Malaika hapo hapo wawili, mmoja kutoka Jahannam, mwingine kutoka Janna, wameachiwa huru na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili wakaamue kesi yake. Hii ni message, hii ni message ili tufike sisi, ni ujumbe huu ili leo tufike sisi ummati huu tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala rehema zake ni nyingi kiasi gani. Wale malaika walipofika pale, yule mmoja akasema wa peponi, akasema huyu ni mgeni wetu, alishaikania kufanya toba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe tayari, huyu ni mgeni wetu. Yule wa Jahannam akasema hapana, huyu ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataenda na sisi. Wakabishana moja, sasa wakaamua wakasema, tutapima sisi umbali, ikiwa huku walipotoka ni karibu, basi utamchukua wewe wa Jahannam, na ikiwa anapoelekea kule karibu, basi wa peponi akasema nitamchukua mimi. Angalia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha ile ardhi ijifinye upande wa huku, yani ambapo kuna watu wema, ile ule mji usogee karibu na yule mja, na mji ule uende mbali na yule mja, ili yule mja Allah Subhanahu wa Ta'ala amuingize peponi kwa rehma zake. Sasa mimi na wewe leo tunakata tamaa, madhambi madogo madogo tunafanya na tunayarudia rudia maksudi, kwa sababu eti mimi basi tena, acha nifanye tu, acha nifanye tu, mimi basi tena, Allah Subhanahu wa Ta'ala hanisamei. Ikiwa mtoto anamkosea mama yake asubuhi, mama yake akamsusia mpaka jioni, yule mtoto kidogo tu akatoa mchozi akamfata mama yake, mama yake hapo hapo naye anatoka na machozi anamsamehe. Niambie, yule Allah Subhanahu wa Ta'ala anayempenda mja wake mara 70 kuliko mama mzazi anavyompenda mwanaye.